Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Tutazame mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Lakini nini tunachukua wakati huu ni wakati Rais Xi Jinping wa China ambapo anazungumza na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin katika mpango wa kumaliza vita huko nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida anafanya ziara ya kushtukiza Jumanne hii mjini Kiev na kuiba baadhi ya hisia za kimataifa kutoka kwa mpinzani wa Asia Bwana Xi Jinping, na kwa kiasi kikubwa anaunga mkono upande wa Ukraine. Hili wataalamu wa mambo wanasemaje? Endelea kuwa nami ni kujuze kile ambacho kinaendelea katika siasa za kimataifa. Wakati ambapo Rais Xi Jinping wa China anaweka vipengele 12 vya kumaliza vita huko nchini Ukraine, vipengele ambavyo miongoni mwa sehemu ni pamoja na mataifa ya magharibi kuondoa vikwazo kwa Urusi, lakini pia kwa upande wa Urusi kuondoa baadhi ya vikwazo vilivyoviweka kwa upande wa Ukraine, hasa swala la usafirishaji wa bidhaa, lakini pia uondoaji wa wanajeshi wake huko nchini Ukraine baada ya mataifa ya magharibi kukubaliana na vipengele vilivyofuata. Hili limemsukuma Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida, ambaye kwa mujibu wa wataalamu wa mambo wanasema huenda ziara yake imepangwa na wakuu wa magharibi hasa Marekani. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amefanya ziara ya kushtukiza siku ya jana Jumanne huko Kiev na ameiba hisia za kimataifa kutoka kwa mpinzani Bwana Xi Jinping, ambaye nchi za magharibi zinamuona kama mtu ambaye anataka kuionyesha dunia kwamba nchi yake ina uwezo mkubwa wa kuweza kumaliza vita huko nchini Ukraine, jambo ambalo Marekani inalipinga. Ziara hizo mbili takribani kilomita 800 sawa na maili 500 tofauti zilionyesha athari za vita vilivyodumu kwa takribani mwaka mmoja na mwezi mmoja kwa diplomasia ya kimataifa, huku nchi nyingi zikijipanga nyuma ya Moscow au Kiev. Wanaofuatilia wiki ambayo China na Japan zote zimeingia katika mataifa ya Urusi na Ukraine wanatazama pengine kuna mafanikio ya kidiplomasia ambayo yameimarisha sera zao za kigeni. Kishida ambaye atakuwa mwenyekiti wa mkutano wa kilele wa kundi la nchi saba mwezi Mei atakutana na Rais Volodymyr Zelensky katika mji mkuu wa Ukraine, sambamba na mazungumzo ya Xi Jinping wa China pamoja na Vladimir Putin wa Urusi. Kishida inaelezwa kwamba ataonyesha heshima kwa ujasiri na uvumilivu wa watu wa Ukraine ambao wanasimama kutetea nchi yao chini ya uongozi wa Rais Zelensky na kuonyesha mshikamano na uungaji mkono usio na shaka kwa Ukraine kama mkuu wa Japan na mwenyekiti wa G7. Wakati wa ziara yake kwa Ukraine, Wizara ya Mambo ya Nje ya Japan imesema katika kutangaza safari yake ya Kiev, Kishida aliwaambia maafisa wa Ukraine kwamba anapanga kutoa usaidizi wa juu zaidi ili kurejesha amani nchini Ukraine. Hata hivyo, Japan ni miongoni mwa nchi ambazo zimeonyesha kuiunga mkono moja kwa moja nchi ya Ukraine badala ya kuleta jitihada za kuweza kumaliza mzozo ambao unaendelea hadi leo hii. Mzozo huo mpaka sasa umedumu mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu ulipoanza mnamo Februari 24 mwaka 2022, wakati Rais Vladimir Putin aliporuhusu wanajeshi wake kuvamia huko nchini Ukraine, akisema hiyo ni operesheni maalum ya kijeshi. Lakini bado watu wa Ulaya wanamuona Bwana Vladimir Putin kama kiongozi muuaji, kiongozi ambaye anapaswa kushtakiwa katika mahakama ya uhalifu wa kivita, ambao mahakama hiyo tayari imeshaanzisha jalada la kumuita Bwana Vladimir Putin. Tabula Kyodo News ilisema kwamba ilitembelea kanisa moja huko Bucha, mji ulio nje ya Kiev, ambao ulikuja kwa ishara ya ukatili wa Urusi dhidi ya raia. Hata hivyo, Kishida aliweka maua kanisani hapo na kutoa heshima zake kwa wahasiriwa. Nimekerwa na ukatili, ninawakilisha raia wa Japan kutoa rambirambi zangu kwa waliopoteza maisha, alinukuliwa akisema. Balozi wa Marekani nchini Japan, Rahm Emanuel, alitwiti kuhusu ushirikiano wa pande mbili tofauti za Ulaya na Pasifiki uliotokea siku ya Jumanne. Kishida anasimama kwa uhuru Na Xi anasimama na mhalifu wa vita, Emmanuel amesema, akimaanisha hatua ya wiki iliyopita mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo ilitoa hati ya kukamatwa kwa Bwana Putin ikisema ilitaka kumpeleka mahakamani kwa utekaji nyara wa maelfu ya watoto kutoka Ukraine. Putin alimkaribisha Bwana Xi Jinping kwa furaha siku ya Jumatatu kwa ziara siku tatu, mataifa hayo mawili makubwa yaliyoelezwa kama fursa kuimarisha urafiki wao usio na mipaka. Katika mkutano wa Jumanne na waziri mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin, Xi Jinping alisema alimwalika Putin kuzuru China baadaye mwaka huu kwa mkutano wa ngazi ya juu wa mpango wa kikanda wa ukanda mmoja wa njia moja ambao unalenga kupanua ushawishi wa Beijing kupitia miradi ya ushirikiano wa kiuchumi. Kituo cha televisheni cha umma cha Japan NTV kilimuonyesha Kishida akiendesha treni kutoka Poland hadi Kiev. Safari yake inakuja saa chache baada ya kukutana na waziri mkuu wa India Narendra Modi mjini New Delhi na wiki moja baada ya mkutano wa kilele wa mafanikio na rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol. Huko New Delhi, Kishida alitoa wito kwa nchi zinazoendelea na za kusini mwa ulimwengu kupaza sauti zao kutetea utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria na kusaidia kusitisha vita vya Urusi. Japani ambayo ina mizozo ya kieneo juu ya visiwa vya Uchina na Urusi ina wasiwasi haswa juu ya uhusiano wa karibu kati ya Beijing na Moscow ambazo zimefanya mazoezi ya kijeshi pamoja karibu na mpaka wa pwani ya Japan. Kwa mujibu wa wataalamu wa mambo, wanaona pengine ndilo lililomsukuma Bwana Kishida kuelekea nchini Ukraine kukutana na Volodymyr Zelensky, rais wa nchi hiyo, kujadili masuala mbalimbali, na lengo lake ni lile lile ambalo limezungumzwa na Wamarekani kutokukubaliana na vipengele 12 vya Uchina, wakiona pengine China inaungana na muuaji Vladimir Putin. Mapambano ya kidiplomasia ya Beijing yanafuatia mafanikio yake ya hivi majuzi katika kufanikisha makubaliano kati ya Iran na mpinzani wake mkuu wa Mashariki ya Kati, Saudi Arabia, kurejesha uhusiano wa kidiplomasia baada ya miaka mingi ya mvutano. Hatua hiyo ilionyesha ushawishi wa China katika eneo ambalo kwa muda mrefu Washington imekuwa mhusika mkuu wa kigeni. China inaitazama Urusi kama chanzo cha upatikanaji wa mafuta na gesi kwa uchumi wake unaohitaji nishati na kama mshirika katika kukabiliana na kile ambacho wote wanakiona kama uchokozi wa Marekani, utawala masuala ya kimataifa na ukosoaji usio wa haki wa rekodi zao za haki za binadamu. Washirika wa Kiev na Magharibi wameelezea wasiwasi wao kwamba China inaweza kusaidia juhudi za vita vya Urusi, ingawa Beijing inasisitiza kuwa ni wakala asiyeegemea upande wowote katika juhudi za amani. Msemaji wa kijasusi wa kijeshi wa Ukraine Andriy Yusov alisema siku ya Jumatatu kwamba Kiev haifahamu kuhusu uhamisho wowote wa silaha wa China kwenda Urusi kufikia sasa. Aliambia TV moja ya Kiukraine kwamba wakati Beijing imetoa teknolojia ya matumizi mawili kwa Moscow kama vile chips za semiconductor, hakuna mazungumzo juu ya silaha hadi sasa na hakuna vifaa kama hivyo vimerekodiwa. Kishida alikuwa kiongozi pekee wa G7 ambaye hakuwa ametembelea Ukraine na alikuwa chini ya shinikizo la ndani kufanya hivyo. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden alichukua njia sawa na hiyo kuzuru Kiev mwezi uliopita kabla tu ya kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Urusi. Kishida, kiongozi wa kwanza wa Japan baada ya vita kuingia katika eneo la vita, alialikwa na Zelensky mnamo Januari kutembelea Kiev. Kwa sababu ya kanuni zake za kupinga amani, msaada wa Japan kwa Ukraine umepunguzwa. Vifaa kama vile helmet, fulana zisizokuwa na risasi na ndege zisizo na rubani na vifaa vya kibinadamu ikiwa ni pamoja na jenereta. Japan imechangia zaidi ya dola bilioni 7 kwa Ukraine na kukubali zaidi ya wa Ukraine 2000 waliokimbia makazi yao na kuwasaidia kwa usaidizi wa makazi na usaidizi wa kazi na elimu, hatua ya nadra katika nchi ambayo inajulikana kwa sera yake kali ya uhamiaji. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri katika siasa za ulimwengu, wakati Xi Jinping akiwa na vipengele 12 vya kumaliza vita huko nchini Ukraine, Japan nayo inazidi kukita mizizi kuonyesha kuiunga mkono Ukraine, na wengi wa wataalamu wa mambo wakiona pengine imetumwa na wakubwa zake hasa Marekani na washirika wake wa NATO ama wale wa G7. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, endelea kufuatilia uweze kupata habari hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Usisahau kulike, Usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.